Mimi ndio nilileta Mheshimiwa President hapa Luhya Nation. Waluhya walikuwa na Raila, lakini nikasukuma sukuma. Ningependa Mheshimiwa President ujue kwamba kukusaidia upate ile support ulipata hapa, sababu ilikuwa moja peke yake. Hawa ulikuwa umewaambia ukiunda serikali utaunda na mama mboga, itakuwa serikali ya hasla, itakuwa serikali ya bodaboda. Tumengoja, hatuoni mama mboga kwa serikali, hatuoni mwana bodaboda kwa serikali, hata Khalwale Bullfighter umemfukuza kwa serikali yako. Mr. President, let me tell you. Mr. President, this is the truth. Hii shida unaona ya maisha, wale wenye wanakuambia unaweza tatua wewe peke yako, huwezi. President Ruto, utumie the institution of the constitution. Ukuje katika bunge, hii maneno ya mafuta utuletee sisi amendment bill. Tunataka katika ulipaji wa taxes VAT iondolewe kwa petroleum products, ndio bei ya mafuta iende chini. Number two, Mr. President, utupatie proposal. Tunataka tupunguze pesa yenye serikali inakata watu kwa mafuta ambayo inaitwa road maintenance levy, itoke 25 shillings tupunguze ifike around 14 shillings. Bei ya mafuta itaenda chini. Alafu mwisho kabisa, Mr. President, kuna kitu hapo ukiuliza Mheshimiwa Waziri Mbadi atakuambia pesa iko hapo kwa treasury inaitwa Fuel Stabilization Levy. I mean, Fuel Stabilization Fund. Utumie hiyo, bei ya mafuta irudi chini, watu wanaumia. Saa hii kutoka Shinyalu kwenda Kakamega bodaboda ni 350 shillings. Mwenye munyala kunyala kweli.